Yanahitaji majibu. Kwa hivyo umepata maswali gani ya balagha pale katika hadithi hii ya Mzimu wa Kipwerere? Naam.
Kurasa 42.
42.
Aya ya kwanza.
Haya kwanza.
Je, kwa hali hiyo, mtu wa kawaida kichwa mchongo ataacha kuogopa?
Vizuri. Swali lingine la balagha. Sasa ikiwa kichaka hiki kilipata sifa na cheo cha kuitwa mzimu wenye giza nene ndani, kwa nini kitishe kiasi hicho? Naam.
Ukurasa 44.
Aha.
Kwa nini mashetani wa mizimu wawe wanaogopwa na kila mtu ilhali hawawezi hata kujenga nyumba ya miti na udongo ya kukaa?
Vizuri. Pia kuna rumba bila kulewa. Utalichezaje rumba? Pia kuna chuku, kuna vitu ambavyo vimeongezewa chumvi kupita kiasi. Tumeelezewa kuhusu uoga. Uoga ambao ukiweza kukupata hapa kwa kujitia mnazo au kujitia ujabari wa kujipitisha au kuishi kwenye moyo tu, bali ulikuwa uoga ulioweza kukutia maradhi hata ya senene. Yaani unaonyeshwa jinsi ambavyo watu walikuwa wanaogopa nini? Kupita pale karibu na mzimuni, si ndio? Au kupita mzimu. Walikuwa wanaogopa mzimu kabisa hivi kwamba unaambiwa uoga huo unaweza kukufanya uwe mgonjwa. Hiyo ni chuku. Hakuna uoga unaweza kufanya uwe mgonjwa. Kwa umbile lake hili ilikuwa yamkini kuamini mle ndani ya kichaka mlikuwa na giza nene kuliko lile giza la kaburini. Hakuna giza kubwa kuliko la kaburini, si ndio? Imepigwa chuku. Pia kuna butwaa ambalo kwa hakika ilifanya akili yangu isimame kufikiri kwa muda wa sekunde kadhaa. Hakuna butwaa inaweza kufanya akili isimame, akili inaendelea tu. Kisha kuna sadfa. Sadfa ni mambo mawili ambayo yanatukia ambayo hayakuwa yamepangwa. Inasadifu kuwa watoto wanacheza karibu na msitu wanaposikia sauti ya chini kwa chini, si ndio? Walikuwa wanacheza. Wakati wanacheza pale karibu na mzimu wakasikia sauti pale mzimuni ndani, wakauliza nani anaongea huko, si ndio? Ndio wakaelezwa kuwa mzimu huongea na mkewe.